Katibu Charles, bomba si bomba? Kwa kweli tuna huzuni kubwa sana. Maneno kamaliza mama, nimemkuta mwisho, lakini hayo niloyasikia maana yake ana touch, na hakika yana touch kwa wote tuliokuwepo hapa, na sisi wengine tungejua kwamba kazi ni hii, tunakuja kumwaga katibu wetu mpendwa, sifikiri kwamba tungekuja, kwa sababu tuna huzuni kubwa kubwa sana. Kama nilivyotambulishwa kwa upande wa walimu, katibu wetu wa CCM katuheshimisha sana. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema tunaalikwa kikao leo, kikao mkakati, kikao cha kuaga. Viko vingi, lakini hichi ni cha pekee. Mimi nimepewa taarifa na katibu wangu wa mkoa, tunaambiwa tuingie Jamhuri Hall, kuna nini? Hatujui. Kwa kweli katibu Charles katuheshimisha sana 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 walimu, na kiufupi naweza nikasema katutambulisha. Inawezekana wengine walikuwa hatujui kama na sisi ndio. Inawezekana wanatuona leo. Walimu wa Chama cha Mapinduzi. Jamani, msione kwamba tuko kule kwenye kada ya walimu mkafikiria kwamba kwenye serikali, kwenye chama hatumo. Tuko kote kote, lakini majukumu yanakuwa yanatubana. Kwa hiyo natumia fursa hii kuambia wenzangu wana CCM, tushikamane kama tulivyoambiwa. Tusitofautiane, sote ni baba mmoja mama mmoja, na tutakapokuwa imara zaidi ndio tutaleta maendeleo katika chama chetu. Tayari bila ushirikiano, bila mshikamano, CCM itayumba. Kwa hiyo sitaki niseme sana kwa sababu wasemaji wapo wengi. Tumefarajika sana sana na tunamwombea dua katibu wetu huko anakokwenda, aendelee kutengeneza mambo mazuri kama alivyoyatengeneza katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hakika kashacha mikoba, mikoba ipo pale kwa katibu wa CCM wilaya na wengine waliokuwepo watakaokuja. Tuendelee kufuata nyayo za katibu wetu ili chama chetu kiweze kubaki imara. Na hakika tuna walezi imara sana, tuna walezi makini, lakini saa nyingine kuna mashaka mashaka tu kidogo yanaingia katikati. Kwa nini nimesema hivyo? Naona sijamgusa mlezi wangu mkuu, mlezi wangu mkuu wa shirikisho la walimu makada kama tunayemuona pale, Mzee Rama oye! Huyu ndio anapeperusha bendera la walimu makada. Chochote tunachokifanya lazima tumuone yeye, tuanguke kwake aweze kutupa maelekezo. Kwa hiyo baada ya hayo tunachukua maelezo yote uliyotupa, tutayafikisha sehemu husika. Asante sana.